Be amended.
Naam, kaunti ya Kisii ni miongoni mwa manispaa 12 nchini zitakazonufaika na pauni milioni 70 za mpango wa uchumi endelevu. Mradi huo umetolewa na serikali ya Uingereza kwa manispaa kadhaa duniani kupitia idara ya maendeleo ya kimataifa DFID. Mwanahabari wetu Ali Manzu anatuarifu zaidi.
Manispaa ya kaunti ya Kisii ni miongoni mwa manispaa 53 duniani zitakazofaidi na mradi wa uchumi endelevu baada ya mapendekezo yake kukubaliwa kwa kuwa bora zaidi katika kuimarisha maendeleo katika jamii.
Thank you. Tumpigeni makofi.
Akizungumza baada ya kuwakaribisha maafisa wakuu wa mpango huo maarufu SWEDD kutoka shirika la DFID la Uingereza, gavana wa Kisii James Ongwae alishukuru idara ya maendeleo ya kimataifa DFID wakati wameanza kutekeleza mpango huo mwaka jana.
These performance contracts have been mirrored along our priority areas, which are also mirrored along the support that we are giving to national government and also to the Big Four agenda of our president that we love, His Excellency the President of the Republic of Kenya. We have also mirrored our priorities along the lines of national government. And as my officers, as you implement your priorities, just do know that those are not priorities of you alone, they are priorities of this country, and they are also priorities of Kisii County.
Kwenye pendekezo hilo, kaunti ya Kisii iliazimia kuendeleza miradi ya uchongaji vinyago na ule wa kiwanda cha kutengeneza sharubati kutoka kwenye matunda, dhamira kuu ikiwa ni kuimarisha maisha ya wakazi wake. Kaunti hiyo imeendeleza miradi yake kwa wananchi huku ushindani mkali baina ya asasi mbalimbali kwenye kaunti hiyo ikipelekea kupunguzwa kwa matumizi ya fedha katika wizara zake mbalimbali zinazofanya vibaya kwenye miradi yake.
You members, my ministers and the permanent secretary and the chief officers who are here, I had a mind when they read number 10, you stand. You, the minister and the chief officer, when they read number 9, you stand. I've spared you this year. Next year you will have to stand. If you are the last, you stand together with your chief officer.
Ali Manzu, KTN.